Simu namba 30. Riwaya ya kipelelezi na hekaheka iliyotungwa na kuandikwa na Abyas Mzigua. Anayepatikana kwa mawasiliano ya simu ya 0688 58 90 70. Na imesimuliwa kwako na Master of Narration, Best Storyteller 255 Frank Masai. Analetwa kwenu na Simulizi Club ambao wanapatikana kwa mawasiliano ya simu 0743 21 75 23. Pia unaweza kuwafuata Instagram, Facebook na X kwa jina hilo hilo la Simulizi Club. Usisahau kusubscribe channel yetu ya YouTube ya Simulizi Club ili uendelee kupata simulizi moto moto kama vile za mapenzi, chombezo, upelelezi, mapigano, kutisha, za maisha na nyingine nyingi zilizosimuliwa na wasimuliaji wenye sauti za gharama na zenye utamu wa kipekee. Simulizi Club ndio sehemu pekee ya burudani murua. Hapa tunakuletea simu namba 30. Na hii ni sehemu ya 9. Abyas Mzigua ameita ugeni. Walikuwa wakilala tu na kuamka pamoja. Hakuna mtu ambaye alikuwa na furaha kila alipomtazama mwenzake. Ndoa yao iliingia shubiri. Wote waliyajutia mapenzi yao ya ujanani na kwa namna yalivyowaingiza kwenye jehanamu ya uzeeni. Ni Bwana Kambi na mkewe. Mke akuwa shabiki wa tabia ya mumewe, tabia ya uhuni wa kutembea na wasichana wa namna zote. Alifikia kumchoka na kufanya baadhi ya maamuzi ambayo hakuwahi kufikiria kama angeyatenda maishani. Kilichokuwa kikiutesa moyo wa mwanaume ni kuikosa amani ndani ya nyumba. Kila analolifanya tabia yake inamhukumu. Si watoto, si Mama Fatima, mkewe. Hiyo ndio sababu iliyomfanya mwanaume huyo kushindwa kuzungumza hata baadhi ya mambo nyeti yanayomsibu kwa familia yake, likiwemo lile la polisi. Alidhamiria kulifanya siri hata pale ambapo lingeugonga mwisho wake. Aliamini hilo lingetimia kabla ya hali kubadilika na taarifa aliyokuwa amepokea asubuhi hiyo, wakihitajika wao wawili kituoni, yeye na mkewe. Bwana Kambi akataka kulikwepa. Huyo mpigaji kutoka kituoni akamtoa shaka na kumwomba radhi ya usumbufu. Akamweleza ni yeye ndiye angefika kwake moja kwa moja. Safari ya Koplo Kaisari kwenda ofisini ikapati hapo marehemu. Akabadili uelekeo na kwenda kwa Bwana Kambi, ndani bonge la nyumba la kifahari lililojengwa kwa ghorofa moja la kuvutia. Kaisari aliketi sebuleni, mezani akiwa kaweka kikombe cha chai ya maziwa ambayo hakuionja walau kujua kama ni ya moto ama imepunjwa utamu. Mkononi alikamata kidaftari kidogo pamoja na kalamu. Macho ya Bwana Kambi yalionyesha kuwa ni mtu mwenye wasiwasi kulingana na mkewe aliyekuwa amejaa bashasha kwenye wajii wake. Kaisari aliliona hilo alivyokuwa akiwatazama kwa zamu kabla hajaanza kuzungumza. Alijitambulisha kwao kuwa ni askari polisi aliye pale kufanya mahojiano ya kipelelezi. Kama nilivyoelekeza, niko hapa kwa maswali machache kwa ajili ya kifo cha Julius Kisheshegi, lakini nitaomba niyafanye mahojiano haya kwa mtindo wa pekee. Kaisari alianza kuzungumza. Wanandoa wawili walimsikiliza kwa makini na kusubiri maelezo kuhusu huo utaratibu wa kuhojiwa. Nitaanza kumuuliza mmoja mmoja, kisha itakapobidi ni kuwahoji mkiwa pamoja, napo nitafanya hivyo. Waliridhia. Bwana Kambi akataka yeye aanze. Mkewe akaingia ndani na kuacha wao wawili. Lengo la Bwana Kambi halikuwa kutangulia tu kuhojiwa, bali alitaka kushusha ombi, na pengine kilikuwa ndio chanzo cha ule wasiwasi uliokuwa ukimwandama. Afande, nakomba afande, usimwambie mke wangu lile swala la baa. Alianza kuzungumza kabla ya Koplo Kaisari kuanza kuuliza yale aliyokuwa amekusudia. Ukinieleza ukweli kwa haya ambayo nitakuuliza, ukawa ule ukweli hasa, na kuahidi sitathubutu kumwambia kitu. Ila ukipanga kunizunguka ukanificha, si mkeo tu, mpaka wanao watasikia. Sawa, naahidi kusema yote afande, sikufichi kitu. Bwana Kambi alijaa unyonge kama yupo genini, ingali lile lilikuwa ni varanda la nyumba yake. Una ugomvi wowote na Julius Kisheshegi? Kaisari aliuliza. Bwana Kambi akashtuka. Ugomvi? Kaisari akaitika kwa kutikisa kichwa na kusubiri jawabu. Bwana Kambi naye akatikisa chake kukataa. Kwa nini mke wake aseme amemsamehe mkeo? Kaisari akatupa swali lingine lililomtikisa Bwana Kambi. Mkewe?
Kasema amemsamehe? Bwana Kambi naye alijikuta akiuliza kwa kutoelewa lolote. Kaisari akashusha pumzi kidogo na kutafakari kabla ya kuuliza jambo lingine. Julius alikuwa ni msaidizi wako wa karibu, muda mwingi ulikuwa naye, haujawahi kumsikia akizungumza mambo ya ajabu, mambo ya tofauti labda hivi? Bwana Kambi akanyamaza kidogo kulimeza swali hilo na kuacha ukimya uwazomee wote wawili. Kisha akajibu, hapana afande. Julius alikuwa ni mtu ambaye mara nyingi tunakuwa wote kwenye starehe na kazi. Kwenye kazi huwa tunaongea kazi na kwenye starehe huwa ni starehe. Kaisari akainama kuandika vitu kadhaa. Kisha akamwacha Bwana Kambi na kumuita mkewe. Kuna mambo bado alitaka kuyapatia majibu. Unamfahamu Julius Sheshegi mama? Hilo ndilo likawa swali la ufunguzi wa maongezi kati ya Koplo Kaisari na mke wa Bwana Kambi. Julius? Yule mama kalirudia jina kama mtu mwenye kulishangaa. Kaisari akainua nyusi zake kumuitikia. Ndiyo, ni msaidizi wa mume wangu. Vizuri, unamfahamu mkewe? Mkewe? Yule mama akuacha mchezo wake wa marudio. Ndiyo. Hapana. Jibu hili likagonga kengele ya hatari. Anasema mjui wakati kule kwenye mazungumzo ya mfiwa alitajwa. Kwa nini? Yeye mbona anakufahamu? Kaisari akachomekea hoja. Yule mama akashangaa. Ananifahamu? Aise? Mbona mimi simjui? Simjui kabisa yani. Kaisari akaandika maelezo. Kisha akawaita wote wawili na kuwashukuru kwa ushirikiano ambao walimpatia. Akaomba radhi kwa kuwapa ugeni wa kushtukiza na wa lazima. Kisha akatoka. Akaondoka. Akiwa njiani wala hata hajafika mbali, mwendo kama dakika 5 juu ya pikipiki, simu ya Kaisari iliita. Ilikuwa ni ya yule mtu ambaye alimwachia kazi ya kuipima tishu na kujua imewekwa nini. Bwana huyo alimweleza kuwa tishu imewekwa kemikali iitwayo amyl nitrate, kemikali inayomfanya mtu kutenda mambo katika hali ya kutojitambua, na ndio maana mtu huyo anajikuta akisahau yote ambayo ameyatenda, kama ilivyotokea kwake na kwa Bwana Kambi Safi. Pia ni kemikali hatari inayoweza kumfanya mtu apoteze fahamu, azimie kwa muda mrefu, na ikiwekwa nyingi inaweza kumpotezea maisha kabisa. Hayo yalikuwa ni maelezo kutoka kwa mtaalamu wa maabara. Kwenye kichwa cha mtu wa kawaida asiyempelelezi kama wewe msikilizaji unayefuatilia mkasa huu, usingeweza kung'amua kitu cha kushtua. Lakini sio Kaisari, sio koplo huyu wa polisi aliyejaliwa kipawa kikubwa kwenye kuchimba mambo bila matumizi makubwa ya nguvu. Alifika ofisini na kuketi. Ni kituo cha polisi hiki, hakina mapumziko ya mwisho wa wiki. Watu wapo kwenye majukumu yao ya kuhudumia raia muda wote. Akaanza kulipitia upya lile faili. Akapitia maelezo ya Bwana Kambi kuhusu tukio lililomkuta kule baa. Alipitia herufi kwa herufi. Alishangaa mno kwa kutoona mahala mzee huyo amesema alizimia. Na kila alipochunguza muda wa maelezo, hakukuwa na huo muda wa kutosha kulinganisha na ule aliosema mtu wa maabara. Kaisari yeye, ni kweli hali ilimkuta kama ile iliyoelezwa. Alizimia kwa muda mrefu na kuzinduka asubuhi. Vipi kwa mzee Kambi? Kwa nini hakuzimia? Na kama alizimia, kwa nini hajazimia kwa muda mrefu? Rangi ya tofauti kajitoka katika maji yaliyokuwa yakionekana yametwama. Kaisari tangu mwanzo hakuwa na shaka dhidi ya Bwana Kambi, lakini picha ya kipelelezi iliyokuwa ikijichora kichwani mwa koplo huyu jasiri ilikuwa ikimuingiza Bwana Kambi hatiani. Hata kifo cha Julius, Kaisari alianza kuhisi ni Bwana Kambi ndiye aliyehusika. Kulikuwa kuna harufu ya usaliti iliyomfanya yule anayenusa kupiga chafya. Kaisari aliunga nukta. Julius alikuwa ni muhuni, mkewe wa ndoa amethibitisha. Bado mkewe huyo amesema amemsamehe mke wa Bwana Kambi. Kwa nini? Haiwezekani Julius amewahi kutoka na mke wa Bwana Kambi. Kama jibu ni kweli, basi ile kesi ya kuibiwa huenda Bwana Kambi kaitengeneza ili kuziba hatia yake. Labda kawekea mazingira mengi ili mauaji yakitokea Julius aonekane amekufa na tai shingoni. Amekufa kwa makosa yake. Akili kubwa. Ndio Kaisari alihitimisha baada ya kumaliza kutafakari. Na akili ya namna ile haiwezi kutumika na mtu ambaye ni uhalifu wake wa kwanza. Nukta hiyo ikamfanya Kaisari aende katika kompyuta ya kituo na kutafuta rekodi za kihalifu. Aliingiza jina Hemedi Kambi Safi kuona kumbukumbu yoyote ya mtu huyo katika majarada ya kipolisi. Akakuta rekodi ya mwaka 2019, miaka mitatu nyuma. Bwana huyo alikwenda kumtoa mtu kituoni. Alikwenda kumtolea dhamana. Jina la mtolewa dhamana, Neema Halidi Swedi. Majina matatu makamilifu kabisa yaliyokuwa yakitambulika kwa silabi na ubongo wa Kaisari. Haya yalikuwa ni majina ya Neema wake, yule msichana anayeishi naye kule nyumbani aliyekuwa akiishi na ndoto za kumuoa. Akiwa amini macho yake kwa kile akitazamacho, simu yake ikaita. Mpigaji ni baba mdogo. Sauti haijatulia. Baba kama anajizuia kulia, analalamika. Aziza, pacha wa Azizi, Nyumbani haonekani, afa na lake. Hii ni sehemu ya 9. Tukutane tena katika sehemu ya 10 hapa hapa Simulizi Club.